Jamani, mvua imekuja, mvua ni baraka. Ninawashukuru sana, ninawapongeza sana wananchi wa Madaba. Mungu awabariki sana. Nataka niwahakikishie serikali itaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Madaba oye! Jamani, hamkimbii hata mvua hapa. Mnataka niendelee tu? Niendelee tu na mvua hii? Wangapi wanataka niendelee tu na mvua? Madaba oye! Jamani, mjikinge tu kwenye mvua mnaingia, msilazimishwe kukaa hapo. Msije mkasema tumelazimishwa bana kukaa hapo. Au na mimi niende hapo nipige story vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Madaba, kwa ufupi ninachotaka kusema, tumeamua kufanya haya maendeleo kwa ujumla. Pia mnafahamu pamoja na kwamba tumetoa fedha kwa ajili ya vituo vya afya, lakini pia tumetoa ajira za watumishi wa afya zaidi ya 11,152. Nimeambiwa hapa kuna watumishi zaidi ya 20 na kitu wamekuja hapa. Tunataka afya ya imarike. Na hii ndugu zangu ndiyo faida ya kuchagua kwenu. Hamkufanya makosa. Mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu wa kweli. Ndio maana tutaendelea kukemea haya mambo ya ulaji, ya rushwa. Wafadhili hawa wametoa fedha zao kwa sababu hazipotei. Zingekuwa zinatolewa zinakwenda kuliwa, balozi wa Denmark asingekuja hapa, wa Switzerland asingekuja hapa, wa Ireland asingekuja hapa, wa Canada asingekuja hapa, Korea wasingekuja hapa, World Bank wasingekuja hapa. Wamekuja hapa kwa sababu wanajua hela wakiitoa inafanya kazi. Watu wa hapa mnajua mambo. Mvua imekatika hivi hivi tu. Madaba oye! Yaani mvua kweli mmeikatazia huko huko tu. Madaba ninyi mafundi kweli. Mafundi oye! Mafundi safi. Kwa hiyo ni